Kwanza kuanzia mwezi Januari 2024 tulihama rasmi kutoka kwenye mfumo wa sera za fedha unaotumia ujazi wa fedha kuja kwenye mfumo wa sera ya fedha unaotumia riba ya Benki Kuu. Na katika robo ya kwanza tulikuwa na kiwango cha riba ya Benki Kuu cha asilimia 5.5, na sasa tumeona kutokana na tathmini iliyofanyika ya mwenendo wa uchumi wa dunia na viashiria mbalimbali vinavyosimamia mifumo ya uhimilivu wa uchumi, tumeamua kwenye kamati ya sera ya fedha iliyokutana jana kupandisha kiwango cha riba ya Benki Kuu kutoka asilimia 5.5 kuwa asilimia 6, na hii ndiyo itakayowezesha kuendelea kubaki kwenye wigo wa mfumuko wa bei wa asilimia isiyozidi 5 katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2024. Lakini tumetoa taarifa pia kutokana na tathmini ya mwenendo wa ukuaji wa uchumi ukizingatia viashiria vya uchumi wa dunia na hali halisi ya uchumi wa Tanzania kwamba hali ya uchumi itaendelea kuwa himilivu na mfumuko wa bei utaendelea kubaki ndani ya wigo wa asilimia 5, na hali ya uchumi kwa robo ya kwanza imeendelea kuimarika na kufikia asilimia 5.1 ambayo ni kiwango kizuri ikilinganishwa na maoteo yaliyokuwepo ya uchumi wa mwaka mzima wa 2023 ya asilimia 5.1. Kwa hiyo kwa kuzingatia riba hii tunaamini kwamba hali ya mapato itaendelea vizuri, na tumeona kwenye robo ya kwanza mwenendo wa mapato ya ndani na mapato yale ya kodi na sio ya kodi yamefikia asilimia 95 ya lengo, na ambapo mwenendo huo bado ni mzuri, na tunatarajia kwamba kwa kipindi kinachoendelea cha kuishia mwezi Juni hali itaendelea kuwa nzuri. Lakini tumewajulisha kwamba kwa upande wa matumizi yameendelea kufanyika vizuri kwa kuzingatia mwenendo wa mapato ya serikali na kiwango cha uhimilivu wa deni la taifa imeendelea kuwa katika viwango vinavyokidhi mahitaji. Kwa upande wa akiba ya fedha za kigeni, tumeendelea kuwa na akiba ya fedha za kigeni ya dola za Marekani bilioni 5.3 inayokidhi uagizaji wa huduma na bidhaa kutoka nje kwa miezi 4.4, ambacho kiko juu ya lengo la miezi 4 kama tulivyojiwekea kwa nchi yetu. Lakini wakati huo huo tumeendelea kushuhudia hali ya viwango vya kubadilisha fedha za kigeni ukilinganisha na uhimilivu wa shilingi yetu ambayo imeporomoka kwa asilimia 1.8 katika robo ya kwanza ya mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 1.6 ilivyoporomoka kwa mwaka 2023 katika kipindi cha robo ya kwanza. Lakini tunatarajia kwa maana ya mwenendo wa uchumi hali hii itaendelea kuwa himilivu kutokana na siku zijazo kuendelea kupatikana kwa dola nyingi zaidi kutokana na shughuli na mikakati mbalimbali inayotekelezwa na serikali. Na kwa kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2024 Benki Kuu itaendelea kusimamia uhimilivu wa shilingi na kuwezesha upatikanaji wa fedha za kigeni katika uchumi wa Tanzania. Vile vile tumeendelea kuwajulisha kwamba sekta ya fedha kwa ujumla imeendelea kuwa imara ikiwa na mtaji wa kutosha, ukwasi wa kutosha, na imeendelea kuhimili changamoto na misukosuko ya inayojitokeza huko duniani, ambapo kwa Tanzania tumeendelea kuwa na uhimilivu mzuri kwenye sekta ya fedha Na imeendelea kukua kwa viwango vizuri na kuendelea kutoa mikopo, ambapo ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi umekuwa kwa asilimia 17, kiwango ambacho ni kizuri ukilinganisha na mazingira yaliyopo, na hii inachochea kuendelea kutoa mchango mkubwa kwenye sekta binafsi. Vile vile tumeona katika kipindi cha robo ya kwanza mikopo chechefu imeendelea kupungua na kufikia asilimia 4.5, ikiwa ni lengo zuri ikilinganishwa na asilimia 5 tuliyokuwa tumejiwekea. Kwa hiyo tumeperform vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba watu wengi waliochukua mikopo wanatekeleza shughuli zao na kurejesha, ikiwa ni mojawapo ya kiashiria cha mazingira mazuri ya ufanyaji biashara nchini, ambapo watu wanaweza kukopa, kufanya biashara na kurejesha kwa.